Tunayo malengo kama mkoa kujiandikisha wakazi kwenye daftari 1,700,000, lakini jana tu ambapo ndo uzinduzi umefanyika, wananchi kwa ujumla yake mkoa mzima wamejiandikisha zaidi ya 153,000. Kwa mwelekeo huu naamini kabisa, katibu tawala, lazima tutavuka lengo, lakini tuendelee kujitokeza na viongozi wote, kila mmoja hamasishe kwa namna yake.
Zoezi hili litadumu kwa muda wa siku 10 kuanzia jana tarehe 11 hadi tarehe 20. Siku 10 zinatutosha kujiandikisha. Nafahamu wananchi wa Tabora wana majukumu mengi. Kama sio mfanyakazi ni mfanyabiashara. Kama sio mfanyabiashara kuna kazi unafanya. Tenga muda wako katika siku moja, ndani ya hizi siku 10 uje ujiandikishe. Hatuwezi kuunda serikali kuu bila kuwa na msingi imara kwenye serikali za mitaa. Tunapaswa kujenga msingi imara mwaka huu 2024, kujenga msingi madhubuti wa kuwapata viongozi watakaotuongoza katika serikali zetu za mitaa. Tutakapopata viongozi wazuri kwenye ngazi za chini, tutakuwa tumejenga msingi imara wa kuwapata madiwani wazuri, wabunge wazuri na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 mwaka kesho.
Malengo yetu ni kuandikisha wananchi au wapiga kura 104,000, lakini kwa jana tumeshawaandikisha watu wasiopungua 9,500 ambao tuko karibu na matarajio yetu ambao tunatarajia kwa siku. Kwa hiyo ni imani yangu kadri siku zinavyokwenda wataongezeka na tutawapata watu zaidi ya 10,000.
Whether wewe ni Chadema, whether ni ACT, whether ni CCM, huna eneo lingine la kwenda. Ndugu zangu, nchi yetu ni moja, ni Tanzania. Kwa hiyo ni kuombeni sana sana sana, zoezi hili tulifanye kwa amani, kwa utulivu, hata yanapotokea mambo ya kutofautiana.
Kwa siku ya jana yenyewe ambayo ilikuwa tarehe 11, ndani ya manispaa yetu tumeweza kuandikisha watu 16,556. Sasa kama ambavyo nimesema, makadirio yetu yale ni 120,000. Kwa hiyo ni imani yetu sasa kwamba leo na siku zingine 9 hizi zilizobaki, maana yake ni kwamba takwimu zitaongezeka zaidi na tutafikia malengo.